Inasema ya kwamba mke na amheshimu mume na mume ampende mke, maana mke ni kiumbe dhaifu. Na pia Biblia inasema mwanamke utamuacha tu kwa tendo ya usherati.
Moja Ya usherati. So umemwacha kwa tendo la usherati.
Kwa hivyo kama itathibitika ya kwamba yeye anafanya usherati, maandiko ni dhahiri.
Maandiko ni dhahiri.
Yes. Ni kwa sasa mimi siwezi kukudanganya ati naweza rudisha pete ama ninaweza rudisha Karo kwa nyumba. Wewe utaenda na Karo ama Karo atende penye anataka, alafu wewe utengeneze hiyo maneno na pia mpange hii maneno haraka. Msipoharakisha pia mimi nitabeba ule mtoto mwenye amesema ni wa mjomba nilete.
Usilete kwanza.
Nitakuletea mtoto.
Ndio tuchunguze hii maneno.
Masaa usipomaliza masaa ikiisha masaa 48 mimi naleta mtoto.
Mtoto usilete kwanza.
No, kama itaisha hiyo masaa bila nyinyi kurespond, then hiyo itaonyesha you are not responding anything.
Juu
I will bring that mtoto. Na huyu mtoto kweli anafanana huyo mtu.
Hapana. 40, 48 hours.
Wacha nikwambie, kama unanificha mama na unajua kile kinaendelea,
Mimi sijui. Mimi sijui.
sawa tu, kwa sababu nimesikia ukisema ati unajua hakuna ushahidi.
Mimi sijui.
Ah, babe, wacha tuelewane, unanicheatingi.
Mimi sikucheat. Mbona?
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa changu inaenda ikiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo message, hizo si message si zangu babe.
Ah ah, hata mtumiangi CD.
Hizo
If you don't bring your uncle with your mother.
sasa hii story unataka itupe kwa babe, usitupe hii.
If you don't bring, ah ah, ndio hiyo nimetupa.
Please, guys, please, please, usitoe, usitoe, please, babe.
Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Ah, nakubeg tu, aki please.
Tena usiniite babe.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi since day one up to now manze. Tunazidi kurudi, tumekuja hapa na hii familia ya mama. Mama unaitwa nani? Jina kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Susan.
Mama Susan, na tuko hapa na mjamaa anajiita Mr. Patrick, the pastor.
Hey, Patrick.
Yeah, pastor ya kweli ama ya uongo?
Ya ukweli, amina.
Bwana asifiwe. Tupe verse moja ya Biblia kidogo.
Biblia inasema ya kwamba mke na amheshimu mume na mume ampende mke, maana mke ni kiumbe dhaifu. Na pia Biblia inasema mwanamke utamuacha tu kwa tendo ya usherati.
Moja Ya usherati. So umemwacha kwa tendo la usherati.
Kwa hivyo kama itathibitika ya kwamba yeye anafanya usherati, maandiko ni dhahiri.
Maandiko ni dhahiri.
Yes.
So before we continue kwa maandiko ni dhahiri na mke kufanya usherati manze, consider like, comment and subscribe. Na tunauza dawa za kienyeji ambapo tunauza, tunatibu magonjwa za zinaa, UTI, tunatibu kwa watu wanakunywa pombe kama unafeel vibaya, pia tunaosha tumbo kama unaumwa. Tunakuletea dawa, tuna deliver countrywide or worldwide. Bora uko na dawa, uko na pesa, usijali dawa itakupata wapi. Piga namba iko hapa chini ya screen, utaweza kupata dawa zako hapo kwa mlango yako. Na wenyewe hatuchotumanisha, try to remind us, eh? Mnatukumbusha watu ni wengi wanataka dawa. So tukumbushe, kuna ile labda tulituma bla bla bla, lakini hawawezi kosa wawili watatu. So kama itakufikia, you can make a call. Nilituma sijapata yangu, dawa itakufikia. Ama ni aje? Iko hivyo. So ndugu yangu, umesema unataka kuongea na mama.
Nataka niongee na mama kidogo sababu mama ndio mama yangu.
Umwambie kilicho ndani yako.
Yes, kuhusu msichana na vile tumekuwa.
Mama, si mnasikiza? Mimi sikaangi hapa kwenye watu wanafanya.
Nasikiza.
Naangalia maji ya kunywa hapa. Narudi tu sahi. Hii duka ndio hii.
Sawa sawa.
I'm here bro, muelezee. Mko na hawa watu wangu wako pale.
Ndio.
Hii ni mambo yako na mama.
Ndio.
Mimi nakuja tu hapa kuuliza mumemaliza aje. Si ni ukweli? Siafu kuingilia. Asante mama. Mungu awabariki. Asante. Karibu.
Mama, wewe unajua vizuri sana maisha yangu na Karo.
Naijua vizuri sana.
Karo, wewe unajua vile nimeweka Karo.
Amekuwa akiniambia.
Ninajiweka chini yeye akae vizuri, namtengeneza. Na unajua vizuri kile ambacho amefanya ni abomination kwa familia. Ndugu yako kumchukua. Mama, unataka mimi sasa nirudi tena nianze kuishi na msichana wako kwa njia gani?
Si kitu mzuri.
Na hiyo ndio imefanya hata nimetoa hiyo pete.
Lakini mungesort kwanza juu mahali naonelea vizuri, juu unajua simu inaweza andikwa, mambo yanaweza ongea, lakini ushahidi ukipatikana kabisa, mimi nita
Utajisalimisha?
Lakini hapa hakuna ushahidi kabisa. Hata kama simu iko, tutafuata ndio tupate ushahidi vizuri.
Hapana mama, hapana,
Juu mimi ningependelea mimi kama mama yako, Mama ya Karo, mkae pamoja, hii ndoa yenyu isimame tena.
hapana. Sasa mama, itaendelea namna gani wakati unaona Karo tabia yenye anafanya?
Nasikia
Wewe sikia, hata mtoto ule sasa mama si wewe unafikiria hiyo tutaenda na hiyo wewe unajua ni laana yeye kulala na anko. Kuna mambo lazima mfanye na mtafanya hiyo maneno. Mimi ni mchungaji, mimi mtu si mtu wa vimila.
Kama ni ukweli, hii kitu ikijulikana kama ni ukweli, saa hiyo tutatafuta vyenye tutafanya, juu mimi siwezi pendelea.
Hapana, mimi sitaki.
Siwezi pendelea.
Ah, mimi msichana wako mimi simutaki.
Siwezi pendelea ukiachana.
Mimi naona fadhali aende Na tena ujue kuna mtoto ambaye si wangu.
Juu hapo Tutafanya DNA.
Mtoto ndaleta.
Tutafanya DNA tuone hawa watoto. Juu sasa hapa siwezi toa ushahidi wowote wa kusema huyu mtoto mdogo ni wako ama si wako, lakini unajua kuna msema ukweli.
Ai, mimi kwa saa hii wacha Karo wakae na wewe.
Kuna msema ukweli.
Kaa na yeye kwanza. Na mtoto ule na mtoto nitamleta.
Sasa Karo mwenyewe kama hayuko kwangu saa hii, kama hayuko kwangu saa hii, unaona amevaa tumbo mpaka hapa.
Utamwambia ataenda na wewe. Utaenda naye, utaenda naye. Nitamupatia hata yule mtoto nitaleta hapo.
Mimi sitaenda na yeye.
Anaenda wapi?
Juu kama ni ukweli, hiyo ni abomination venye umesema.
Kabisa mama, mimi anasema alikuja kwako na hata wewe mwenyewe unakataa.
Kama ni ukweli.
Sasa unaona ni muongo.
Mimi hakukuja kwangu.
Si unakataa kuja kwako?
Sitaki nifiche.
Si ni kweli mama?
Sifai nifiche, hata Mungu mwenyewe atanilaani.
Baada ya kufanya harusi na kufanya vitu vizuri na huyu mke, leo hii unaona? You can imagine vile nimekuwa nakaa na msichana yako, alafu hii ndio matokeo, alafu to make it worse, mjomba ambaye ni ndugu yako wewe, inafaa hata uniambie, inafaa tutafute mjomba.
Mjomba tutamtafuta, atatafutwa akuje hapa aseme ukweli,
Kwa sababu kama yeye ndiye anaingilia.
Juu sasa akikataa, sasa hapo ndio DNA itakuja, ndio kujulikane huyu mtoto kama ni wake, ndio tujue what next after that.
Lakini kwa sasa mimi siwezi kukudanganya ati naweza rudisha pete ama ninaweza rudisha Karo kwa nyumba. Wewe utaenda na Karo ama Karo ataenda penye anataka, alafu wewe utengeneze hiyo maneno na pia mpange hii maneno haraka. Msipoharakisha pia mimi nitabeba ule mtoto mwenye amesema ni wa mjomba nilete.
Usilete kwanza,
Nitakuletea mtoto.
Ndio tuchunguze hii maneno.
Masaa usipomaliza masaa ikiisha masaa 48 mimi naleta mtoto.
Ah ah. Kuwa mpole, usiwe mtu wa kuruka.
Kwa sababu sasa nitafanyaje yule mtoto?
Juu sitaki Sitaki hii boma yako ianguke.
Na afadhali nilete kwako, alafu uite mjomba. Uambie mjomba mtoto ndio huyu anasema ni wako. Uchukue mtoto wako.
Mtoto tutapeleka DNA, apelekwe DNA tujue ukweli uko wapi, na kama ni wa anko hapo, mi nitakubali kila kitu, juu hata kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema kitenganishao watu wawili wa mapendana ni nini? Ni usherati.
Ni usherati peke yake.
Ni usherati.
Yes.
Sasa hapo tutachunguza tujue hii maneno iko aje, lakini sitaki ndoa yako, singeombea ndoa yako ivunjike.
Abomination amefanya hii, ndio tutarudisha namna gani mama unaposema na huyu mtu amelala na mjomba? Hauoni hilo?
Hapo ni pabaya, lakini hatuna ushahidi wa kutosha.
Message hizi ukizisoma utashangaa.
Namba ni ya anko yenye
Kabisa.
Ni mpaka aitwe, ni mpaka tumuite.
Anko Namba ni anko kabisa, ndio mwenye hizi message ametumiwa.
Zote.
Utasomewa usikie.
Hey.
Utasomewa usikie. Eh? Kwa sababu hata kama ni wewe mama, mama wewe vile unanijua.
Nataka nizione. Hizo message.
Sasa mama vile unanijua hivi mimi kweli naweza tena kukua tena nikae na Karo aje?
Hapo patakuwa pazito na kuelewa kabisa kijana wangu.
Na hata nimesikia ukimwambia hapa hii ni abomination, umefanya kitu ambayo ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu, lakini wacha tuchunguze, wacha tuchunguze hii mambo pole pole, tujue ukweli, na ukweli utajulikana.
We mama sasa
Huyu anko yake akikuja wapi, atuambie juu namba ni yake. Hizi message za mimba zilitoka aje? Na walijibishana aje kuhusu Karo venye alisema ako na mimba?
Si alimwambia tu ni wewe sasa, wewe beshte yangu unanisaliti, wewe beshte yangu unanisaliti. Eh? Kumbe unaweza nichome.
Hii message yenye Karo ameandikia anko akamwambia ako na mimba, anko amejibu aje?
Alimwambia, Alijibu ya kwamba wacha alimwambia nitumie Pesa nini ninunue sijui nini original ya kupima. Akamtumia 500.
Sasa huyo anko Sasa huyo anko tutamuita akuje aseme alikuwa anatoa 500 ya kits ya kupima nini?
Kwa hivyo amejipima. Sasa hiyo message imesema hivyo.
Ya kupima nini? Wewe ndio ulifaa kwenda kununua, mkuje mupime. Anko alikuwa anakujia wapi?
Amemtumia na ni kama alipimwa na ni kama aliambia rafiki yake Magi kunawezekana amepata Ndio alimwambia naumwa tumbo kama ile time, ile last time.
mimba.
Na Magi ameeleza vizuri sana, wanaenda na Magi mpaka kwa nyumba. Unaona? Magi mwenyewe anaeleza anampelekanga wapi?
Huko.
Magi anasema hata zile vitu anafanya na yeye zote ameeleza, na kweli hata zingine ziko kwa message.
Haya.
So sijitetei mimi mama. Hata unajua nilikuwa napenda msichana wako. Lakini ile tabia imeingia ile, hata Biblia wewe unajua mhubiri, Biblia inakataa.
Sasa nitarudi nifanye aje?
Sasa huyu niambie nitakaa naye kwa njia gani? Na hiyo ndio kitu hata Mungu anachukizwa nacho. Mwanamke kutoka na kufanya tabia kama hiyo.
Ile kitu tutafanya.
Ndio.
Tu hapa tuongee vizuri. Ile kitu tutafanya, anko tutamuita. Hata kama hatutamuita leo, tutamuita. Tutampigia simu akuje ndio tujue ukweli wote mahali uko.
Heri mufanye haraka. Heri mufanye Kwa sababu mimi nimechoka.
haraka.
So mkifanya hivyo masaa 48 isiishe.
Hapo naelewa. Hapo naelewa.
Harakisha. Kama ni kwa anko utamuita, ita anko.
Nitamuita.
Ni akuja jieleze.
Aniambie yeye ni kama nani. Anaweza aje chukua mtoto wangu.
Imagine sasa mimi kama ni wewe, surely. Huyu ni mtu utarudisha kwa nyumba.
Na hapo ni pagumu.
Wewe enda naye kwako na mtoto kama mtajipanga mapema haraka. Mtoto analeta kwako tu. Si ni ndugu yako? Wewe utampea mtoto, mwambie mtoto ulizaa na msichana wako, wewe ni ng'ombe, wewe mjinga. Mimi kama unajua uzuri amepata, mimi ni mhubiri. Huyo anko angekuwa na amani leo. Ni makosa sana.
Wacha tugojee tumuite. Usiwe na hasira. Punguza hasira.
Karo.
Tugojee. Tugojee kesho. Tugojee kesho. Anko akuje, tutampigia simu. Tutampigia simu akuje ndio tujue hii mambo venye tutaipeleka.
Sasa wewe ongea na huyo msichana wako. Ajue vile atakaa na hii maisha. Maisha kama umeoleka ni hivyo. Kaa na mume wako. Mimi ninapohubiria watu kwa makanisa, kwa ushirika, nawaambia kenye iko kwangu. Siwezi wahubiria wamama wenye wameoleka ati kaeni na bwana zenyu vizuri na mimi bibi yangu anakosa.
Anatoka nje.
Hata wewe unaona hiyo?
Tutaita anko.
Ita anko anamfanya hii kitu mharakisha.
Tutaita anko, tutamuita.
Ndio tupate suluhisho haraka kwa sababu mimi sitaki nikichoka ni hivyo.
Ni kweli.
Sasa nyumba yangu iko confused tangu jana hiyo sababu ya hii tabia.
Haiwezi kuwa mzuri, naelewa.
Watoto wako pale, mjakazi ana
Na mimi sijawahi waombea mabaya. Mimi nawaombeanga mazuri isipokuwa ni Karo ameniaibisha.
Tunaona Karo vile amefanya.
Karo ameniaibisha.
Karo amefanya mambo mbaya sana mama.
Lakini nitamuongelesha.
Wewe ongelesha Karo, mimi sijui utamwambia nini.
Nitamuita, namuita tu saa hii.
Ita Yes.
Akuje nimuongeleshe. Ndio tujue venye hii mambo itaenda.
Utajua sasa mtafanya namna gani? Namna gani? Kwa sababu sasa kuna kitu kingine mimi nitaongea zaidi ya hiyo.
Sawa sawa.
Wewe ongea na Karo, na kama utaongea na mjomba, ongea naye, but 48 hours.
Mjomba nampigia simu. Natumana credit saa hii.
48 hours.
Nipige simu.
Tafadhali.
Akuje. Mtoto usilete kwanza.
No, kama itaisha hiyo masaa bila nyinyi kurespond, then hiyo itaonyesha you are not responding anything. I will bring that mtoto.
Hapana.
Na huyu mtoto kweli anafanana huyo mtu.
48 hours.
Wacha nikwambie, kama unanificha mama na unajua kile kinaendelea.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Sawa tu. Kwa sababu nimesikia ukisema ati unajua hakuna ushahidi.
Mimi sijui. Ushahidi. Isipokuwa ni simu, hii mambo ingine itajitokeza baadaye.
Sasa mama, Mama, tukuulize, unatetea mtoto wako ama?
Sijatetea mtoto wangu. Juu huyu bwana wa mtoto wangu nilimpenda sana, sikudanganyi. Nilipenda waishi pamoja na mtoto wangu juu walikuwa na wamekaa vizuri.
Kijana amesema amekupea muda upi?
48 hours.
Bro, amekupea 48 hours.
Wacha hiyo masaa ni mengi. Watafute anko, watafute si, lakini mimi kauli yangu nimekata saa hizi. Wewe utakaa na huyo Karo. Mtafute suluhisho ya 48 hours hiyo. Kama ni mjomba umuulize, umlete.
Mjomba tutamuita.
Na mama, utakubali Karo aende kwako?
Mimi sioni, sisikii Karo kama ataenda kwangu. Kwanza mi siwezi pelekana na yeye akiwa uchi hivi. Uchi, tumbo iko nje, bibi ya pasta. Hata kama alipewa nguo na marafiki zake, hiyo ni nguo ya kuvaa bibi ya pasta.
Hiyo ni nguo utakubali kuvaa?
Mtu anataka kurudi kwake
Na alijua unamuita anakuja hata hakuchange.
Na anavaa hivyo. Alafu unaona sasa huyo mtu
At least avae hata kablaus katafunika hiyo tumbo.
Yes.
Tumbo iko nje namna hii. Nitaongea na Karo na niite anko tujue hii mambo tutasolve.
Ita Karo saa hizi umuongeleshe.
Amuite saa hii.
Saa hii tu amuongeleshe.
Wacha niite.
Ndio tuambie mumeamua nini naye, sababu mimi
Sawa, sawa.
Umewapea masaa mangapi?
nimekasirika. 48. Na hiyo nimekupea sababu ya neema yenye niko nayo.
48 hours, ati na Guy.
Kama si neema mama hata ingekuwa 48. Hiyo ningeifanya kuwa hata kama ni saa hii. Na huyo ningesema tu aende na wewe kabisa because nimeona hiyo tabia nikitolerate kwangu mimi nitapoteza.
Najua ni juu ya heshima yetu na wewe.
Nitapoteza. Kwa hivyo wewe cheza naye vizuri.
So umempea 48 hours akuwa amefanyaje?
Nitamuongelesha.
Akuwe ameleta anko Na amesema ukweli.
Na wamesema ukweli. If not
Nabeba ule mtoto wa huyo jamaa.
Unapeleka
Huyo jamaa huyo mweusi huyo.
Unapeleka kwa mama.
Nitakuletea uone vile kanafanana.
Lakini ataniletea aje mtoto?
Wewe ndio nitaleta, sio ndio ndugu yake.
Ha?
Si ni kwako.
Mungepelekea huyo ndugu ndio kieleweke.
Hapana, wewe tu.
Juu mpaka ndiye
Ampelekee
Ah,
apelekea huyo ndio ndio mpaka bibi
Apeleke kwa
Sikiza.
yake ajue ukweli.
Mimi naleta mtoto kwa yule
aliyekupea msichana.
Siwezi peleka mtoto mahali pengine, nitapelekaje mjomba mwenye?
Hapo mtanimaliza.
Wewe utachukua mtoto sasa ndio uta struggle na huyu mtoto ukitafuta mjomba.
Eh? Nitamtafuta before umulete.
Na hata hivyo hata tukipata hata bado mjomba akija, hata bado mjomba akija tupate ukweli, bado mtoto anafanya nini?
Juu mimi sitaki mzigo. Mimi sitaki mzigo.
Akai kwako.
Mtoto si wangu,
Kama ni ukweli Anko atachukua huyo mtoto.
ni wake. Na hata ile mimba ako nayo Mtoto ni wa pili wake, aende naye.
Wataenda kwa anko, sio kwangu. Mimi sitakubali.
Yani you can imagine mke mpaka ameenda kwa mjomba mpaka ana watoto sasa wa pili
Wawili wa mjomba.
Mama, alafu na tolerate yeye hapa. Nilikuwa natarajia tumuingie kofi.
Mimi sijui.
Mimi nilikuwa nataka tumpige kofi ndio ajue kweli kitu ni serious.
Mimi sijui. Mimi hii maneno kituo nimejulia wapi?
Hapa.
Hapa.
Na anasema amelala kwako siku zote.
Mimi Karo nimemuona miezi 6 imeisha.
Kuja nyumbani.
Kukuja nyumbani hakujangi. Hata nashindako ni wewe unamkatazanga.
Mimi ananiambianga hauna shida, wakati unaishwa ananiambia anaenda kukuona.
Ama ni nini? Mimi hakuna kitu ananipeanga, akwambie kwenye pesa yenye unampeanga anapelekanga.
Nampa pesa. Nilimpa elfu kadhaa, nikampa budget ya elfu kadhaa, nikamwambia, nikamsindikiza.
Mimi hata sukari miezi 6 imefika.
Hizi vitu alipeleka wapi?
Si alienda nayo kwa huyo mtu Alikulia huko.
Imepita. Labda awe wa kwenye, kuna kwenye wanapelekanga. Lakini si kwangu.
Ama alipea Magi.
Ni sawa.
Si kwangu.
So bro, umemaliza aje? Mama wewe unasema uongee naye.
Nitaongea na Karo.
Okay bro, malizana mambo ya mwisho malizana na mama, ni muintroduce kwa msichana wake wamalizane, nimekupea dakika 2 malizana, ama kama kuna kitu ya kuongea kwa kamera uongee, ama kama kuna kitu ya kuongea kwa kamera uongee, tumalize, mama aongee na msichana tuone what next.
Saa hii.
Mimi naleta simu yake.
Mama. Mimi nasema hivi kwa hii kamera. Eh? Kama umesema unatengeneza hii maneno, tengeneza venye unaweza. Do your necessary, but remember this. Kuna mtoto ambaye si wangu bae anafaa aende. Ya pili, kumbuka amefanya abomination, amelala na anko. So ninasema kwa hii kamera kwa sababu gani? Ili julikane ya kwamba hii tabia si nzuri. Hii si tabia ambayo tunaweza tolerate katika hizi ndoa. Ndoa hazitakuwa na maisha. Kwa hivyo mimi nakuomba fanya hesabu zako.
Mimi nitaita Karo na nitamuongeresha. Nitamuongeresha ndio nijue ukweli wote. Juu najua bado ni mtoto wangu, si ndio?
Yes, ndio nimekubali.
Wangu.
Mimi sina shida. Ndio maana nimesema hata uende naye kwako.
Na, Nataka si kuna mambo ingine sitatolerate.
Wataenda wapi? Hapana, wacha aende kwako.
Kama sasa wewe ulimkuza. Alikuwa wapi?
Si wewe ni alilala, si penye ametoa hizo nguo wanasema ndio penye.
Basi atarudi hapo hapo. Lakini Nitafanya uamuzi nikiongea naye kwanza.
Wewe wacha aende kwako. Sasa wewe tafute ongelesha lakini nimekupatia masaa na condition.
Masaa 48.
Na nimesha kukueleza. Hata umesikia sitarudia.
Namuita saa hii, namuita saa hii.
Muongeleshe.
Namuita saa hii nimuongeleshe.
Akwambie ukweli na akwambie ukweli mtupu.
Umepea masaa 48.
48. Kuanzia sasa.
Ikiisha mimi naleta mtoto na story yangu na Karo itakuwa ni hivyo.
Kuisha. Wasahau.
Nitamuongelesha saa hii.
Ndio maana hiyo pete siitaki.
Saa hii namuongelesha. Namuongelesha. Kwa hivyo Kuwa na subra.
Ongelesha yeye. Utaniambia.
Kuwa na subra. Within that 48 hours
Utaniambia.
Bro, umesema Kuna vitu zenye ulikuwa umefanyia mama na hutaki kuzimention hapa.
Tutakuwa na jibu.
Ni vitu mingi sana umefanyia mama.
Sana sana. Mimi hata mimi muulize mahali nilitoa. Nini sijafanya? Nini sijafanya kwa hii familia?
Tukiwa hapo ukamwambia kuna kaplot ulikuwa umemnunulia, si
Ni kujenga, nilikuwa nataka tumjengee.
Mama, ni ukweli?
Ni ukweli.
Kijana ni mzuri.
Kijana ni mzuri kabisa.
Ni kujenga nataka tumjengee.
Sasa Mimi siwezi sema mbaya ni nani.
Mbaya ni msichana.
Siwezi sema mbaya ni msichana huyu kijana ni kijana wangu, ni mzuri sana.
ama
Nimemjua kutoka 10 years ago. Tuseme I mean 13. Juu hii tatu ya kudate, unajua bado walikuwa wanakuja nyumbani. Hii 10 wamekaa pamoja, pia nimejua ni mtu mzuri. Sasa mimi singetaka waachane. Tutafute ukweli mahali huko, tujaribu kusimamisha hii ndoa.
Ni ukweli mama. Sawa. Okay, whichever time manze, tunakuja hapa mama aongee na mtoto wake. From there we resanitize the phone. Si ni ukweli?
Ndio.
Tuna sanitize nini?
Phone.
Simu.
Tuone hizo
vitu ziko pale. Tunataka tusome kila kitu za mwisho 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 mwisho. Tuone hii mambo inatoka wapi. Huwezi jua labda ni mambo ya familia, huwezi jua labda ni mambo ya hapa na pale, but as long as tuko hapa we will resanitize the phone.
Messages.
Si ndio ukweli?
Yeah.
So mama, venye pastor amesema, kijana wako in law, ita msichana wako, ongea na yeye. Si ni ukweli? Ongea na yeye. Hizo 48 hours before ziishe, mkuwe mmekuja na nini?
Solution.
Na solution.
Ndio.
Tusifurutane hapa. Si ni ukweli? Mama, uko na
Siwezi taka mavurutano.
Hutaki mfutaka mafuta.
Hapana, ningependa huyu ni mtoto wangu na Karo pia ni mtoto wangu. Ningependa waishi pamoja na walee hawa watoto.
Ni sawa.
Juu Karo akitoka aende, ataenda kuzungusha watoto huko wakiwe chukura.
Kabisa.
Na ni watoto wa nani? Wa huyu kijana wangu. Kwa hivyo ningewatakia mema. Tutafute solution, tujaribu kusimamisha hii ndoa yao.
Simamisha hii ndoa. So my people, whichever time you have been watching at Kitosmart ETV, we say thank you kwa kubuy bundles zenu kutuwatch, na kama pia uko na uwezo wa kutuma comments, tufanye aje? Tuma comment hapa at Kitosmart ETV, ututumie comment yako, utuambie nini kinachotakikana kufanya kulingana na venye mambo inaendelea, na ndugu yetu alifanya vibaya kutoa ring ama alifanya vizuri, cause I know most of you might be judging him, wengine mtacharge mom, wengine mtacharge the girl, but wewe tuma tu comment yako utuambie ni nini kifanywe ndo hii mambo yaweze kutoka, sababu tunakuja kuresanitize the phone after mama ameongea na msichana. Tunaenda kuresanitize simu tujue ukweli mtupu na ukweli wa mambo iko wapi. Mimi nimesema asanti, Mungu awabariki na awabariki zaidi. If you have something to comment, comment down there at Kitosmart ETV, na kama kuna mahali tunakosea, basi tuma pia comment, utunyoroshe, utuambie Kito, hapa na hapa unafanya vibaya na hapa na hapa unafanya vizuri. Sina lingine, nimesema asanti na Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye. Thank you.